Kwa Miss World 2026 Mike 360 Chosen Me.
Kwanza wewe ni media gani? Vimedia vya uchwara uchwara mimi sifanyi.
Tukio hili lilitokea siku ya jana kwenye hafla ya Miss World Tanzania mwaka 2026 katika ukumbi wa Superdome Masaki. Nilikupa stori hii, lakini pia pamekuwa na maoni mengi kwelikweli kutoka kwa wadau mbalimbali wa media, mashabiki na mastaa mbalimbali wametoa maoni yao kuhusiana na hili ambalo amelifanya Madam Rita. By the way, tayari ameshaomba radhi na bado maoni yamekuwa ni mengi kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona comment ya kwake Hanscana katika media ya Mike 360 ambapo wao walikuwa wakimfanyia mahojiano, mwisho wa siku ikatokea kadhia hiyo. Nimeona comment ya kwake Hanscana anasema, pole sana watu, tunaanza kama uchwara but the rest we are here. 2013 nilikuwa na shuti na Jinako, wimbo unaitwa Morali. Ji akapigiwa simu na msanii mwenzake, Jinako akamwambia nipo location na shuti na dogo mmoja anajitafuta anaitwa Hansi. Basi yule msanii akamwambia nawe kwa madirekta wako uchochoroni, yani akawa amemdharau Hanscana. So Hanscana anasema simu ilikuwa ni loudspeaker na ni 3 years ahead. Huyo msanii alikuja kulipa shilingi milioni 25 kushuti na huyo huyo director wa uchochoroni. So upo sehemu sahihi sana, take it. Kwamba alimdharau akamwona vipi director wa uchochoroni, yani kama hivyo media uchwara. Mwisho wa siku huyu hapa sasa hivi amefanya naye video kwa shilingi milioni 25. Masanja Mkandamizaji amesema kumbuka, lengo la kumfuata ni upate story ya kwenda hewani, ndo hii sasa imefanikiwa na sioni tatizo kwako kama media tena, umetrendisha Mike. Mwingine akamwambia hapa ni Wolper Stylist Jacqueline Wolper ameandika poleni sana na muombea msamaha pia, you know things my dear's life, mambo mengi nao, msameheni sana, nyie ni watu muhimu kwetu. Nimeona MC Garabi anasema leo ndo nimeijua Mike 360 TZ kupitia hii post, let's go. Twenzetu. Lakini nimeona pia comment ya kwake Baraka Mpenja anasema poleni sana ndugu zetu wa media, uchwara uchwara, huu ni upuuzi kabisa kwa sisi online media, ichukueni kama changamoto, sogeni mbele kwa kuwa kuna hatua zake, mojawapo ni kama hii ya kukataliwa. Nimeona comment ya kwake Bongo Trending TZ habari ameandika usijali, never give up. Nimeona comment ya kwake Hashimu Ibwe ameandika mimi kama admini wa media uchwara uchwara anasema story imeondoka, hiyo inatosha. Privaldinho amesema sasa tunaenda mjini rasmi. Kamanda Kwisa Mzee Mkavu ameandika naona watu wengi sana wanatoa ushuhuda wao, poleni sana. Nimeona comment ya kwake Imani Luvanga ameandika I say. Nimeona comment ya Chosen One na wao pia walikuwa ni miongoni mwa wale walikuwa wanafanya mahojiano, ameandika kiukweli ilitukata sana. Ni wengi kweli kweli wametoa maoni yao, sasa wengi kutoka kwenye media. Nimeona comment ya kwake Official Zungu anaandika focus. Nimeona comment ya kwake Jemedar Said ameandika take it positive that's first. Huyu amezingua na amewapeleka sana mjini, yeye ndo uchwara. Kwa hiyo reaction yake angetoa muda kama alotoa akasikiliza swali, alafu alikuwa na sababu ya kukataa kujibu kulingana na swali lingekuwaje, na kama mngezingua angewaita vyovyote ambavyo ingereflect uhalisia wenu. Second, online media kuna wakati zinazingua na content za kiwaki sana mpaka unajiuliza hii ni media kweli yenye uandishi waliosoma? Hao ndio wanatufanya wakati mwingine tuonekane uchwara. Kwa hiyo madam, hapo umekuwa too general, labda uliwahi kuzinguliwa na ka online fulani, unatuona wote uchwara. Ray Johnson nimeona ameandika kila kwenye changamoto kuna fursa. Imagine changamoto yako ya kikazi imekupa fursa ya watu kukujua kwamba kuna online inaitwa Mike 360 TZ. Take it positive na hii ikakupe nguvu zaidi na zaidi. Nimeona wakazi ameandika pole sana. DJ Nico Track ameandika one day mtakuwa wakubwa, hawatawajaji, endeleeni kupambana. Nimeona comment ya kwake Harun Tambo ameandika hakuna kukata tamaa, focus. So Gidoganta ameandika kazi yetu ngumu sana, akaeka na emoji ya kucheka. DJ Ali B ameandika kikubwa ni kwenda mjini na tushaenda, maana bila uchwara kuwepo sidhani kama tungefika hapa. Let's keep moving forward. Huyo ni DJ Ali B. Nimeona Binti Ringo ameandika uchwara tunao na tunatamba nao. Mkali wenu original ameandika wakati mwingine Mungu humfanya mtu awe mkubwa kwa njia ambayo hakuna ambaye angeweza kufikiria. Kukataa kwake interview na TV uchwara ndo imekusogeza pakubwa. Hii ndo maana halisi ya ukuu wa Mungu. Nimeona comment ya kwake Rich Kiza ameandika amezingua. Kaniki Brown nimeona ameandika wewe mama unajikuta nani? Unatuchukuliaje aisee? Unajiona nani aisee? Huyu leo anatudharau sisi aisee, leo hii tumekuwa uchwara. Kwa hiyo ni jambo ambalo limewaumiza watu wengi sana kutoka kwenye media house. Wewe maoni yako ni yapi? Aweke kwenye uwanja wa comment, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.
Mimi ni Sadi TZD, hii ni Simulizi NaSauti.